Alfajiri njema yenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Na msikilizaji na mtazamaji wetu wa DTV, na kukaribisha kwenye mdahalo wa siasa. Jina langu ni Elizabeth Motoko na siku ya leo tunaye mbunge wa zamani na ambaye kwa sasa anawania kuwa mbunge wa Mavoko, si mwingine ni Richard Kalembe Ndile. Karibu. Asante kupata nafasi kuwa nasi katika mdahalo wa siasa.
Nashukuru.
Umepotelea wapi? Haujakuwa vocal sana.
Nimepotelea Mavoko kwa sasa kwa sababu ni ground ambayo ni siwezi kusema ni mpya sana, lakini nazidi kujua kila kitu. Najaribu kwenda chini kwa chini, ile Wakamba wanaita mkunganze, ili nijue kila sehemu, nijue kila ni nani ambao nitakuwa nikisimamia, na hiyo ndio jambo ambayo imefanya nipotee potee kidogo, lakini sijapotea, bado niko.
Umepotea manake tangu tusikie lauje ya Jubilee haujasikika kwa sana, isipokuwa wakati ulikuwa unasema mlidanganya.
No, nilikuwa na shtua ili Jubilee isonge mbele. Unajua ukienda kwa gari na saa ingine ikwame kidogo unashtua. Na kwa sababu tip tip tuliweka ndani ya Jubilee na tunataka isonge, na sasa imeanza kusonga, ni gari ambayo imeng'oa nanga kwa kasi.
Acha nikuulize, kulikuwa na tetesi kwamba wewe uliuza chama chako, kwamba haikuwa kuvunjilia vyama mbali, mjiunge na Jubilee. Uliuza chama chako kwa pesa fulani, lakini haukulipwa.
Hiyo ni madai ambayo ni ya wapinzani wetu, kwa sababu haikuwa na mambo ya kuuza, ilikuwa ni maono ya viongozi, tukae pamoja tuone ni njia gani tunaweza leta Kenya yetu pamoja. Nakumbuka slogan ya Tip Tip ilikuwa Tip Tip Amani Kenya. So singeweza hiyo ndoto, singeweza kutimiza kama ningekuwa na chama cha Tipu peke yake ambao ilikuwa ni vizuri tuungane na vyama vingine ili kiwe chama kikubwa ambao kina usemi. Kwa hivyo mambo ya kuuza wala kununua hiyo haikuwako. Na nia yangu ya kuunda chama
Kwa hivyo haukuuza chama, mlijiunga tu na mrengo wa Jubilee.
sio kujiunga, ni kuunda, tukaunda sisi wote. Rais akaacha chama chake, deputy akaacha chama chake, na mimi nikaacha chama changu, tukaunda chama kimoja ambao kinaitwa Jubilee Party.
Mkaunda Jubilee Party. Ukasema upo ndani ya Jubilee. Kwa nini uliamua kujiunga na Jubilee?
Ni kwa sababu vile nimesema tunataka chama kikubwa ambao kitaleta Wakenya pamoja, chama ambao kitakuwa na mawazo, kwa sababu kwa mfano mi napigania mambo ya wanyonge, napigania mambo ya mashamba na napigania kutoka wapi?
Uko
Lazima ni kama mwanasiasa niangalie na nichunguze nione ni wapi, ni nani anaweza kuunda serikali ili niwe ndani.
na je, Jubilee imekubalika katika eneo ambalo wewe unawania?
Kabisa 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 kabisa.
Wakati unasema kabisa kabisa kumaanisha nini? Maana yake Ukambani tunajua bila shaka ni wapi.
Unajua hiyo vyombo vya habari vimetumia hiyo njia ya kusema ngome, na vile wapwani wamesema hakuna kitu inaitwa ngome. Ni watu kukaa chini na watu waone hapa kama kuna maendeleo ama hakuna. Kwa sababu hii wanasiasa waja mambo ya ngome tunawajua wote. Mimi najua Raila kabisa, nimekuwa kwa chama hata wacha yeye baba yake. Ninajua Uhuru Kenyatta, nimekuwa naye bungeni akiwa mbunge, akiwa waziri. Nimejua William Ruto, nimejua Kalonzo, nimejua Ngilu. So hakuna kitu niambia mgeni. Na ukiangalia hizi siasa za Kenya saa zote wakati wa uchaguzi ndio nasikia muungano. Kama sasa usai unasikia Ukambani kuna muungano sijui wa nani. Ni kwa sababu si muungano wa kusaidia Wakamba, ni muungano wa kujitafutia makuu. Kwa mfano Kibwana ameenda kuungana na Kalonzo ili chama chake kisipee mtu mwingine, chama cha Kibwana cha muungano akiwezi toa tikiti ingine. Basi akasema hata hii changu kwa sababu akitatoa tikiti wacha niingie Wiper.
Kwa hivyo hata wewe umeungana kwa purpose moja kupata kura.
No, nimeungana kwa sababu tutaunda serikali na mimi nataka watu wetu wasaidike. Mimi nimekaa Mavoko na kuna shida nyingi sana. Na kuna mahali ingine. Unajua usidanganywe na mtu hii mambo ya watu wanasema ni haki yangu, haki yangu. Ndio ni haki yako, katiba inasema ni haki yako, lakini hiyo haki yako lazima uwakilishwe. Lazima kuna mtu ambao anapeleka hiyo sehemu ya sehemu zako na mashida zako mahali. Kwa hivyo asipofanya kazi vizuri hawezi fanyiwa na chama.
Kwa nini ukaamua kuwania katika eneo la Mavoko wakati ambapo kwako ni Kibwezi?
Ni kwa sababu nimeishi tangu 04, nimeishi Syokimau.
Ile vumbi tunakula hapa, mambo insecurity, mambo ya maji, mambo ya siwa, tumeona hizo mashida zote. Mimi nafanyia biashara Mlolongo. Kwa hivyo hata kuliko mwenye yuko bungeni saa hii, mwakilishi wa Mavoko analala Muthaiga, mimi nalala Syokimau. Niambie ni nani anaamkania na matatizo?
Na hiyo ni kumaanisha kwamba wakati ambapo Mwenyezi Mungu akuwezesha upate hiki kiti, ni kwamba utasalia kuishi katika eneo hilo.
Kumbuka nimeishi sehemu hiyo tangu nikuwe mjumbe.
Wala ndio hivyo.
Kwa hivyo wakati nilikuwa Kibwezi, nikachaguliwa kama mbunge wa Kibwezi, nilikuja kuishi Mavoko. Kwa hivyo hata nikichaguliwa mbunge, sioni mahali ya kwenda pengine kufanya nini.
Ni nini ambacho unapania kufanya different na mbunge aliyopo kwa sasa?
Kwa sasa Mavoko kila mtu atakwambia nothing is happening. In fact, CDF yangu ya Kibwezi ilikuwa less than 50 million. Huyu amepata more than 450 million. Na hakuna kitu unaweza onyesha amefanya. Hakuna kabisa. Iwe ni police station zile angefaa kujenga na ambie serikali sasa nimejenga, nileteeni mapolisi. Hakuna. Ukiangalia Mavoko ni sehemu ambayo ina watu wengi sana. Haifai kuwa na police station, inafaa kuwa na police division. Mahali ambao kutakuwa kuna police station mingi, iwe ni Sabaki, iwe ni Syokimau, iwe ni Katani, kuwe na police stations. Lakini zikisimamiwa na division ya Mavoko. Hiyo hakuna. Kwa hivyo hakuna kitu utasema mambo ya usalama. Nakumbuka Mavoko imepakana na airport. Ni mahali ambapo panafaa kuwa pamechungwa sana. Hatufai kusikia kuna mtu ati amefanywa hivi, ati motorbike imeibiwa, haifai kuwa hivyo. Hizo ndio matatizo ambayo tunakuja kupigania, na uzuri ile iko ni kwa sababu watu wamenijua, rekodi zangu za Kibwezi zinaniuza zile nilifanya. Na pia kuna shida ya squatters. Kuna shida ya squatters, kuna vijiji kama Kicheko, watu ambao wanaishi maisha mbaya ya mabati. Kuna kijiji kama kwa Mabemba, ambao wanaishi kwa shida mbaya. Na kwa nini kwa nini kwa nini tu upgrade Kibera peke yake?
Kwa hivyo vijiji ni nini ambayo utafanya tofauti?
Kuna hiyo Kibera Slum Upgrading Project. Kwa nini kusiwe na Mavoko? Kuwe na hiyo project ili watu waishi kwa magorofa pia maskini. Hiyo ndio kitu kimoja ambao ndasukumia. Pia hii shamba la Portland, tupeane hiyo title deed ili watu waache watu wakiwana, watu wamekufa wengi, na mbunge wa sehemu hiyo ile kitu anafanya ni kuokota pesa kwa hawa, akiwadanganya, napelekea waziri na leteni pesa tupelekee huyu waziri, na kumbe hakuna kitu aina hiyo, kwa sababu waziri hahitaji pesa, ni kumpea mkakati, ni kwenda kukaa chini na hawa na waambie hii watu wasaidiwe hivi.
Ambapo tumeona kukiwa na vita.
Kwa hivyo amekuwa na hiyo shida ya kuokota pesa.
Tumeona Wakamba walio katika eneo hilo, umenikumbusha kwamba wiki jana na wiki juzi walikuwa wanapigana kwamba hiyo ni land yao na wamekuja kunyang'anywa. Je, kuna ukweli katika hili swala?
Unajua kwa nini sababu? Kwanza lazima tuulize chanzo. Wanapigana ni kwa sababu shamba ina mwenyewe. Kulingana na maoni yangu ni kwa sababu shamba ina cheti. Kwa hivyo mtu ako tayari kuja kujikatia, hata akitoka wapi anataka kuja kujikatia, huyu mwenye ana kifua anataka kuja kujikatia. Lakini hiyo shamba tukipeana vyeti kwa wale saa hii wako, basi mtu atakuja kukata kwa nani? Atakuwa hiyo ni shamba ambayo imemilikiwa na wenyewe. Kwa hivyo ile kitu shida sana, hata ndio nasema kwa president, hii ni kama ile ingine alisaidia inaitwa ni sijui ni Kiamwiri sijui ni nini, ile watu waliwana ya Kihiu Mwiri sijui na watu waliuana, madirekta wakauawa, mpaka president mwenyewe akaingilia akasema hii shamba ikatakatana haraka sana ipeanwe.
Ya ile land ya jina ndo inaenda Kihiyumwiri ya.
Saa hii hakuna mauaji. That is the appeal I'm appealing to His Excellency the President and the Deputy.
Kwa hivyo wewe unahisi
Watutumie maofisa waende wafanye survey haraka haraka, wakatakatani hiyo shamba ipewe wenyeji wale ambao wako, hiyo maneno ishe. Kama kuna mtu aende kununua kwa mtu sasa.
hivyo. Mbali na hiyo land na security, kuna education. Ni nini ambacho unafanyia utafanya katika swala la elimu?
Kwanza Mavoko sijaisikia mahali kuna polytechnic. Hiyo ni jambo moja ambao ni muhimu sana. Na pia tupiganie training institute, iwe kuna watu ambao wanajifunza kuchoma, watu wanajifunza mambo ya ufundi. So hiyo ni kitu ambao utapigania sana. Na hiyo kupigania ni kwenda kwanza uweke CDF, useme ianze kujenga, halafu serikali italete maofisa. Hiyo ni kitu rahisi sana. Na pia kitu ambayo imelack Mavoko ni kwa sababu viongozi hawasikizani. Mavoko ukiangalia kama ni mbunge mwenye yuko asikizani na mtu wa gavana, kama ni MCA asikizani na mbunge, so ni vitu ambao hazieleweki.
Wakati umezungumzia kuhusu Gavana Mutua ambaye ndiye gavana wa jimbo la Machakos ama kaunti ya Machakos, na najua wewe ni one of his supporters ukweli, na tuna Watu wengi wamesema kwamba ni kweli mtu amefanya kazi kidogo, lakini nyingi ikawa PR.
Mbunge asikizani na nani?
Unakubaliana na hili swala?
Amejaribu lakini amepigwa vita.
Mbali na kiongozi yoyote yule lazima kuna vita, manake huwezi pendwa na watu 100.
Kumbuka walimupiga tangu day one. Muthama alikuwa saa yote ni Mutua ameweka mataa, mataa haikuliwi. So Muthama anasahau kwamba mataa italete security. So tuna need mataa ama tu need?
We need mataa, but huenda umeweka mataa na ukawa umeweka na pesa nyingi kiwango cha juu kulinganisha na cost yenye ingekuwa.
So ukiona mtu ambao No, shida haikuwa ni pesa mingi. Shida ilikuwa ni mataa ni ya nini? Hata wakaenda kusema ati mtu amejenga stadium, stadium ni ya nini? Kumbuka stadium hii vijana wanakula mkoka ambao ni idle. Watakimbia kwenda kujifunza mpira wapi? Wengine mazoezi, wengine waende. Na unajua saa hii kusema ule kweli, hakuna mtu analipwa kama mchezaji. Una wakina Rooney, watu wanalipwa pesa mingi sana. Kwa hivyo kama mtu anaangalia mchezo kama dhiaka, ati ni kitu ya kuwa idle.
Ni kweli.
Then inaonyesha dhani Muthama ndio haelewi maneno.
Na siwezi kumuingiza kiongozi Muthama.
No, lakini amesema hivyo.
Ni kweli alisema, lakini ukweli ni kwamba Governor Mutua ameperform, lakini hajafikia kiwango ambacho na mgao na tunaona wafanyi kazi katika serikali ya Machakos kila wakati ni kugoma.
Ameperform. Kwa maoni yangu
Shida iko wapi?
wanaingiliwa, hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa. Unajua wafanyikazi ukiwaita,
Kwa hivyo wewe kulingana na wewe hawajakosa kulipwa.
unajua kukosa kulipwa hiyo ni kawaida kwa county.
Kawaida?
Wacha nikwambie. Mimi nilikuwa chairman wa Makueni County Council. Na kuna wakati kukiwa na ukame kama saa hii, hata pesa kuokota kwa hizi, unajua county inapata pesa pia kutoka kwa ushuru.
Kwa kuokota ushuru.
Saa nyingine watu walipi ushuru. Ile budget ulikuwa unapangia wafanyikazi haipatikani. Na umepangia maendeleo vitu mingi sana. Saa hii kuna ukame. Hata wakati wa ukame tulikuwa hizo market kama Nunguni.
Lakini Machakos ni moja ya kaunti ambazo hazijapigwa na ukame sana.
But Machakos imepigwa na ukame. Na ni vizuri niseme Machakos imevotiwa from year one kuwa number one.
Lakini they don't.
Ile inaonyesha World Bank hawezi kuja wakasema hii county ni number one bila number one. Na ni county ambayo ya kwanza kuweka lami. Hata kama Muthama alichukua vijana na sululu wakaenda kuchimba, wakaleta waandishi wa habari wakasema hii barabara mbaya. Mutua naye akaweka CCTV. Kwa hivyo hiyo kesi hujawahi kuisikia tena. Kwa hivyo imekuwa masiasa
Niliona barabara ilimetengenezwa leo, baada ya wiki moja ikawa imeharibika.
ilikuwa inabomolewa na kina Muthama na hiyo vijana analipa usiku. So waliposhikwa hata akawaachilia. But anyway, hiyo siasa ni siasa za Ukambani, zimekuwa ni hizo siasa. Mimi nataka kusema sitaki ku lose focus sasa. Nataka kuunganisha hiyo uongozi ili viongozi waongee na sauti moja juu ya maendeleo. Na mambo ya vyama, wakati unachaguliwa unaweka kando, unafanya kazi. Vyama ni baada ya miaka 5. Hata saa hii unaona hii miungano, sijui Ngilu, sijui Kalonzo, sijui Kibwana, ni vile wao kila mtu sasa anataka kuwa selfish, anataka kusaidiwa na hiyo muungano. Kwa sababu Wavinya amejaribu peke yake ameshindwa. Kibwana hawezi akiwa peke yake.
Na umesema vizuri.
Katuku hawezi akiwa peke yake.
Umesema vizuri kwamba lazima waunganike ndo wasaidiane hata wewe utajipata umeunganika na Jubilee ndo upate.
Selfish. Kupata.
Hata wewe pia upate.
No, unajua mimi nimeunganika kwa ajenda ya maendeleo.
Na si wao pia wameunganika kwa ajenda Kwa hivyo kulingana na wewe hamna ajenda yoyote.
Gani? No, ni ajenda ya kupata viti. Unajua, na ni simple, as simple as that. Ni ajenda ni ya kupata viti. Kuna tofauti ya ajenda ya maendeleo na ajenda ya kupata viti. Kwa sababu saa hii nikwambie, mimi niko kwa Jubilee, sikuingia Jubilee bila macondition pia. Tukasema Jubilee, sisi tunataka kufanya kazi na Uhuru Kenyatta na serikali yake. Na sisi tunataka Ukambani msifanye hii, fanyeni hii. Ukambani msifanye hii, fanyeni hii. Tukapeana barabara ya Kibwezi, saa hii imeanza. Hata nimesikia watu wakinipigia wakiniambia ilikuwa imekwama.
Juzi ulisema kwa nao umenikumbusha. Juzi ulisema kwamba malori zililetwa siku moja na zikaondoka.
Niligundua China, kumbe mwenye alipewa hiyo kazi alienda kutafuta maroli yake China. Kwa hizo lazima ichukue muda.
Kwa hivyo kazi imeanza.
Kazi imeanza, lazima ichukue muda.
Katika ile barabara ulikuwa umeteta.
Hivyo ilikuwa nimeteta. Na pia kuteta, wacha nikwambie. Ile kitu ambayo mimi nafurahia ni kwa sababu hii serikali ya Uhuru Kenyatta, hata kama mimi ni mwana Jubilee, nina uhuru wa kusema vile naona. Si lazima nikuwe mfungwa. Ati niseme barabara asante sana, Mungu atubariki, imejengwa na haijengwi.
Na haijakuwa.
So.
Asante sana kutegea mdahalo wa siasa. Kufikia hapo tunapumzika kidogo. Ila.